Tukiangazia mengine ni kwamba muungano wa hospitali za kibinafsi za mijini na mashambani RUPHA umesema kwamba haujabadili msimamo kuhusu kuwanyima huduma wagonjwa wanaotegemea SHA na ambao hawawezi kulipa pesa taslimu kupata huduma hizo. Mwenyekiti wa muungano huo Dr. Brian Lishenga amesema kwamba huduma hizo zitarejelewa punde tu SHA itakapolipa madeni ya mabilioni ya pesa inayodaiwa na hospitali hizo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Brenda Wanga, SHA imefanya mkutano na wadau wengine kutafuta mwafaka.
Kwenye hospitali moja huko Juja, kaunti ya Kiambu, athari za uamuzi wa hospitali zilizoko chini ya RUPHA zinaanza kuonekana. Mama huyu alifika hapa kutafuta huduma huku akiwa na dukuduku.
Nimesikia mambo na SHA, it is not working in private hospital as from yesterday. Ita inconvenience juu sasa kama mtu ndio alikuwa amelipia na hana cash, hiyo ndio alikuwa anategemea.
Kufuatia uamuzi wa RUPHA hapo Jumatatu, mama huyu anashughulikiwa kwani hali yake ni ya dharura. RUPHA imeshikilia kauli yake kwamba wanaotegemea SHA watahitajika kulipa pesa taslimu ili kuhudumiwa kwenye vituo vya kibinafsi vya afya.
We are still very much open to communication and talks with the Ministry of Health. And I think that our demands are very reasonable. Number one, the immediate settlement of NHIF arrears.
Hospitali za RUPHA sasa zinasema wagonjwa hawatofukuzwa bali watapewa nafasi ya kulipa pesa taslimu ama kutafuta matibabu kwengine.
No Kenyan is being turned away. This discussion between hospitals has been going on for the whole of this year.
Kauli hiyo ikijiri wakati ambapo hospitali za kibinafsi zinashinikiza kulipwa shilingi bilioni 10.6 ambazo ni madai ya malipo kwa huduma walizotoa kwa wagonjwa wanaotumia SHA katika kipindi cha mwezi mmoja. Hospitali hizo pia zinadai shilingi bilioni 76 ikiwemo deni la NHIF. Huku RUPHA ikishikilia msimamo wake, baadhi ya vituo vya afya vinalalamikia changamoto za utoaji huduma.
We used to see around 70 outpatients in a day. Sometimes they would go 60, sometimes they would go 75, but yesterday was the worst. We saw around 18 patients.
Haya ni huku mamlaka ya SHA ikifanya mkutano na shirika la wahudumu wa afya KHF na shirika la hospitali za kibinafsi KAPH. Mkutano huo ulizungumzia changamoto za kuwafikia afya bora kwa wote na kutafuta mbinu za kukomesha ulaghai wa malipo ya SHA. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.